Karibu Tuzo Online.
Haya ni mazoezi ya magolikipa wa Real Bamako, nao wakiwa na kocha wao huyo wa magolikipa akihakikisha kwamba wako fiti. Basi michomo inavyopigwa kuelekea golini wawe na uwezo wa kuidaka. Alifungwa goli na Fiston Kalala Mayele kule kwao, pengine anataka kuhakikisha magolikipa hawa wanakuwa fiti kuhakikisha hawaruhusu goli tena kama vile ambavyo waliruhusu kwao. Na utaona hapa wapo magolikipa wawili pekee ambao wanafanya mazoezi na kocha wao huyo wa magolikipa. Pengine wameamua kuja na watu wachache ama magolikipa wachache. Kikawaida magolikipa huwa watatu mpaka wanne, lakini kutokana na mazingira ambao wao wanajua, kama unavyotazama wakiwa wawili pekee wanapewa mazoezi ya aina tofauti tofauti. Na kwa hivi sasa baada ya kuwapa maelekezo ya session ya kwanza, anawabadilishia mazoezi, kuwapa mazoezi ya aina nyingine, kwa sababu mipira huja kwa staili tofauti tofauti. Huwezi ukakalili tu kwamba mpira utakuja hivi, unaweza ukaja kwa namna tofauti ambayo wewe ukitegemea. Nataka kuhakikisha kwamba basi magolikipa hawa wanakuwa fiti kwa aina zote za mipira ambayo inaenda langoni mwao, wanaweza kuzuia. Kama unavyotazama, wanaruka zile koni, unaenda kushoto na kulia, unapigiwa mpira, unadaka kupima ushapu, sababu mpira huwa hautulii. Yaani wewe una uwezo wa kutoka upande wa kushoto haraka, unaangalia mpira unatoka wapi, unaudaka. Lakini pia kama umehamishwa faster kwenda upande mwingine, unaruka faster, unaudaka. Ndio maana unaona movement hizo za magolikipa wakiwa wanaenda sehemu tofauti tofauti, kulia na kushoto kote, kuhakikisha wanakuwa fiti. Magolikipa wanafundishwa usharp, uwe na uwezo wa kufanya maamuzi kwa haraka, sababu unaweza ukaicheza ya kwanza wakati unaendelea kuzubaa, mshambuliaji kashafika, ukashindwa kuiokoa. Unapokuwa sharp na macho ya kuona mpira umetoka wapi, basi inakuwa rahisi wewe kutimiza majukumu yako. Na ndio maana hawa wanabadilishiwa mazoezi ya aina tofauti tofauti. Utaenda juu, utaenda chini, utaenda wapi, kote huko uwe na uwezo wa kunyumbulika. Utakumbuka kuna baadhi ya magolikipa ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuruka hapa Tanzania. Moja ya magolikipa ambao unaweza ukasema ndo wameitwa Tanzania One kwa muda mrefu na jina lilikuwa kubwa zaidi kwao ni pamoja na Juma Kaseja. Alikuwa ni mfupi lakini uwezo wake wa kuruka ulikuwa ni mkubwa sana, kiasi cha kuwafurahisha watu. Kwambia kipindi kile ukisikiliza matangazo yale kwenye redio naambiwa anaruka kama nyani kule, basi inakuwa burudani kweli kweli. Ni sehemu ya vitu ambavyo golikipa lazima uwe na uwezo navyo, kuhakikisha una uwezo wa kuruka huku na kule, una ushapu wa kufanya maamuzi. Mpira unakuja sekunde chache sana, inatakiwa uwe umeshafanya maamuzi. Ukizubaa basi unakuwa umesha igharimu timu. Na sasa mazoezi pia haya yamebadilika, yameenda kwenye aina nyingine kabisa. Kwa hivi sasa wanapimwa namna ya ushapu kucheza ile mipira ya chini baada ya kuruka mipira ya juu kwenda kushoto kulia. Kwa hivi sasa wanapimwa ushapu ule, umepigwa shuti la chini unadakaje? Na sehemu ambayo imekuwa ikiwatesa magolikipa wengi sana kwa hivi sasa, hasa kwa wachezaji kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ni mashuti ya Aziz Ki, hasa anapocheza faulo au anapoamua kupiga shuti anapopata nafasi. Ni mashuti ambayo yamekuwa yanawahamisha sana magolikipa na hayana direction moja, na mara nyingi inadunda karibu na alipo golikipa. Kwa hiyo golikipa kama haupo shapu, basi unaweza kukutana na kisanga, wenyewe wanaita hivyo. Pengine Real Bamako watakuwa wameona Hizo baadhi ya clip za Aziz Ki, na utakumbuka hata kwenye mchezo wao kule Aziz Ki alipiga moja ya faulo ambayo ilimtesa sana golikipa kutokana na ile movement ya ule mpira aliocheza, lakini mambo yakawa tofauti, na kwa hivi sasa wamebadilishiwa zaidi matokeo na unaona wanapimwa katika eneo lile la goli, namna ambavyo wanaweza kufanya saves. Magolikipa wawili hao ikiwa wanaendelea kunolewa vilivyo na kocha wao wa magolikipa ambaye yupo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Real Bamako bado hawajapata ushindi kwenye michezo ambayo wamecheza. Za kutazama golikipa anavyoruka hivyo kuhakikisha lango lake linakuwa salama. Imepigwa krosi, sio unazubaa tu, unaifuata uicheze iende mbali, shuti la chini unadakaje? Na sehemu ambayo imekuwa ikiwatesa magolikipa wengi sana kwa hivi sasa, hasa kwa wachezaji kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans ni mashuti ya Aziz Ki, hasa anapocheza faulo au anapoamua kupiga shuti anapopata nafasi. Ni mashuti ambayo yamekuwa yanawahamisha sana magolikipa na hayana direction moja, na mara nyingi inadunda karibu na alipo golikipa. Kwa hiyo golikipa kama haupo shapu, basi unaweza kukutana na kisanga, wenyewe wanaita hivyo. Pengine Real Bamako watakuwa wameona hizo baadhi ya clip za Aziz Ki, na utakumbuka hata kwenye mchezo wao kule Aziz Ki alipiga moja ya faulo ambayo ilimtesa sana golikipa kutokana na ile movement ya ule mpira aliocheza, lakini mambo yakawa tofauti, na kwa hivi sasa wamebadilishiwa zaidi matokeo na unaona wanapimwa katika eneo lile la goli, namna ambavyo wanaweza kufanya saves. Magolikipa wawili hao ikiwa wanaendelea kunolewa vilivyo na kocha wao wa magolikipa ambaye yupo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Real Bamako bado hawajapata ushindi kwenye michezo ambayo wamecheza. Za kutazama golikipa anavyoruka hivyo kuhakikisha lango lake linakuwa salama. Imepigwa krosi, sio unazubaa tu, unaifuata uicheze iende mbali ama iwe vinginevyo.